Bila shaka umzima mwanafamilia na mfuatiliaji wa TanzaniawebUpdates, na ikiwa ni mwendelezo wa sinema ya mchezo wa ligi kuu, mchezo wa dabi baina ya Yanga dhidi ya Simba. Hii leo Jumatatu Juni 9, 2025 kulikuwa na kikao baina ya viongozi wa klabu ya Yanga na bodi ya ligi kuu Tanzania TPLB, ambako waliitwa klabu ya Yanga tangu Juni 7 kwa lengo la kwenda kujadili mustakabali wa mchezo huo. Na baada ya kikao hicho, klabu ya Yanga imetoka na taarifa rasmi kwa umma, ambako taarifa hiyo nimekusogezea hapa ikiwa inasema kuwa taarifa kwa umma ikiwa imetoka leo Juni 9, 2025, uongozi wa klabu Young Africans unapenda kuutaarifu umma kuwa tarehe 7 Juni 2025 tulipokea barua kutoka bodi ya ligi kuu Tanzania kwa ajili ya kuhudhuria kikao maalum cha kujadili masuala ya usuyo mchezo namba 184 wa ligi kuu ya NBC kati ya Yanga dhidi ya Simba. Uongozi wa klabu yetu ulitii wito huo na kushiriki kwenye kikao hicho kilichofanyika leo Jumatatu Juni 2025 kwenye ofisi za bodi ya ligi Tanzania zilizopo jengo la NSSF Mafao House, Dar es Salaam kuanzia saa 4 kamili asubuhi. Baada ya majadiliano ya saa kadhaa, viongozi wa klabu waliwasilisha msimamo wa klabu yetu kuwa hatutashiriki mchezo namba 184 uliopangwa kufanyika tarehe 15 Juni 2025 mpaka pale matakwa yetu tuliyowasilisha kwa maandishi kwao yatakapotimizwa. Tunawatakia kila laheri bodi ya ligi na shirikisho la mpira wa miguu nchini katika kushughulikia matakwa yetu yenye mustakabali mkubwa kwenye maendeleo ya mpira wa miguu Tanzania. Imetolewa na kamati ya utendaji Young Africans Sports Club. Naam, huo ndio msimamo wa wananchi wakiwa wamepigilia msumari wa mwisho kuhusiana na mchezo wa dabi baina yao dhidi ya Simba uliopangwa kupigwa Juni 15 mwaka huu katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Kwa maana hiyo, Yanga wamekuja na jibu lile lile kuwa hatuchezi ng'o. Usiache kusubscribe, kushare, kulike na kucomment ili kuwa mwanafamilia, lakini pia kuwa wa kwanza kupata taarifa mbalimbali kutokea hapa.